Habari za wakati huu, karibu katika Dunia Duara ya hapa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam inayokuletea nusu saa ya habari za kitaifa, kimataifa pamoja na michezo. Naitwa Kasim Yasin, tafadhali kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Karibu. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema kuwa serikali imeridhia mikataba yote ya kimataifa na kikanda inayoonyesha wajibu wa kuchukua hatua za makusudi za ubaguzi wa kijinsia na kuwawezesha wanawake na wasichana kupata haki zao. Bupe Mwakyusa anaarifu zaidi.
Ni katika hatua za awali za kuelekea Siku ya Wanawake Duniani ambapo wanawake kutoka asasi mbalimbali za kiraia wamekutanika katika kongamano maalum. Kauli mbiu katika kongamano hilo ni uwajibikaji wa viongozi katika kujenga kizazi cha usawa wa kijinsia.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, serikali yetu imeweka mikakati na mipango madhubuti ya kuimarisha uchumi na kuondoa ubaguzi wa kijinsia katika nyanja zote muhimu za uchumi. Mipango na mikakati hiyo imelenga kuondoa umaskini na kukuza uchumi kwa upana na ulinganifu ili kuwanufaisha wanawake na wanaume, watoto wa kike na watoto wa kiume. Kwa mfano, mpango wa kuwezesha wanawake kiuchumi umelenga kifedha na pia kuwajengea uwezo katika shughuli zao za kiuchumi. Kwa sasa, halmashauri zote kisheria zina wajibu wa kutoa 10% ya mapato yao, ambapo 4% kati ya hizo ni lazima ziende kwa wanawake katika halmashauri zote, lakini nyingine zinakwenda kwa vijana ambao wanawake pia wamo ndani ya vijana, zinakwenda kwa walemavu ambao wanawake pia wapo katika kundi la walemavu. Ingawa kiasi hicho ni kidogo ukilinganisha na mahitaji, lakini tunashuhudia matokeo yenye manufaa kwa wale wanaozipata na kuzifanyia kazi kama zinavyokusudiwa. Maelekezo yangu kwa halmashauri zote imekuwa ni kupunguza utitiri wa vikundi na kuwapa fedha kidogo, na badili yake watoe fedha za kutosha, yaani wapunguze vikundi. Wanachofanya, mfuko huu unatumika kama mfuko wa kisiasa kwa madiwani. Madiwani wanachukua fedha hizi na kuzitawanya kwa vikundi vingi kidogo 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 ili kujijengea uhalali wa kisiasa. Lakini wito wangu umekuwa ni kwamba wapunguze utitiri wa vikundi, wachague vikundi ambavyo kweli vinaweza vikafanya kazi, wawape fedha ya kutosha, wazalishe na ionekane, waweze kuajiri na wenzao.
Imeelezwa kuwa ni miaka 25 imepita tangu mataifa ya Umoja kutamka mpango kazi wa Beijing, mpango ulioyataka mataifa kuchukua hatua stahiki dhidi ya wanawake. Mpango huu umeelezwa kuwa umestawi zaidi katika nchi ya Tanzania kutokana na serikali kutimiza lengo hilo la kuwainua wanawake.
Serikali ya awamu ya tano imeamua kwa makusudi kugharamia elimu katika ngazi ya awali, msingi na sekondari. Madhumuni yake yamesemwa vizuri hapa, kumpa nafasi mtoto wa kike na wa kiume wasome mpaka mwisho wa uwezo wao. Lakini ni kweli kwamba tuna changamoto ya kumalizia. Si wote wanaoandikishwa au kusajiliwa mwanzo wote wanakwenda kumaliza, si kweli. Toka hapo tumeanza hadi hii leo, lazima kuna kuanguka anguka njiani. Sasa sababu za kuanguka anguka nazo tuziangalie. Kuna wanaoanguka kwamba upeo wao wa akili umefikia pale, lakini kuna wanaoanguka kwa sababu zinazosababishwa na jamii, kuolewa, mimba za utotoni. Pengine mtoto angekuwa vizuri tu, angesoma vizuri, lakini kwa sababu ya mimba ametoka nje ya mfumo, kwa sababu amelazimishwa aolewe, ametoka nje ya mfumo. Kwa hiyo sababu nazo tuziangalie za haya mapungufu. Ni kazi yetu sote hapa tunaotetea haki za mwanamke. Swala la mimba za utotoni pia ni wajibu wetu ndugu zangu. Serikali ina kazi kwake, lakini nasi wazazi, wanajamii tuna kazi zetu za kuhakikisha watoto wetu wanapunguza huu mtindo wa mimba za utotoni. Serikali peke yake haitaweza kumaliza hili tatizo. Lazima wote tushirikiane tuende kumaliza swala la mimba za utotoni na kufanya watoto wa kike waende na ndoto zao kama vile wanavyojipangia.
Uwepo wa lishe bora katika jamii ni moja ya mipango ya kuwainua wanawake.
Je, zipi hatua za makusudi za serikali?
Serikali inaendelea na jitihada za kuhakikisha vifo vya mama wajawazito navyo vinapungua. Tutafanya kila tunaloweza, lakini na jamii nanyi upande mwingine ifanye kila inaloweza. Lishe kwa mama mjamzito ni jambo jingine. Tumefanya vizuri kuondosha vile vizingiti, asile yai, asile kuku, mtoto atakuwa hana nywele, yale yamepungua pungua sana. Lakini bado lishe kwa mama mjamzito na watoto bado Tanzania ni tatizo. Serikali tumechukua hatua ya kujaza mikataba na wakuu wa mikoa kwamba kila mkuu wa mkoa atahakikisha mkoa wake unapunguza kiasi kikubwa cha utapiamlo, kiasi kikubwa cha wanawake wasio damu wakati wa ujauzito, kiasi kikubwa cha vifafa kwa wanawake wenye mimba. Kwa hiyo tumeweka saini na wakuu wa mikoa na kila baada ya miezi 6 tunapokea ripoti na kuona kazi inayofanyika huko. Sasa hiyo ni upande wa serikali, lakini lishe upande wa jamii pia na wenyewe wafanye hivyo. Lakini jamii ihakikishe pia kwamba mama mjamzito wakati wa kujifungua akajifungue kwenye kituo cha afya. Na ndio maana tumevijenga vingi huko. Tumeanza, lengo letu ni kila kata. Mpaka sasa hivi kama 350 au 60 tayari vimejengwa, vingine vinamaliziwa.
Maadhimisho ya wanawake duniani ni moja ya nafasi inayowapa wanawake kutafakari wapi walipotoka na hatua walizozipiga. Mwaka 2020 ni mwaka wa uchaguzi, hivyo wanawake wanapaswa kushiriki vyema kwa kugombea nyadhifa mbalimbali pasina vikwazo baina yao na hata jamii. Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC Anna Henga ameeleza jitihada anazofanya katika kupambana na matukio ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na kuleta usawa wa kijinsia, ikiwa ni moja ya hatua ya utekelezaji kutoka katika mkutano uliofanyika mwaka 1995 Beijing nchini China. Tupate taarifa zaidi.
Ni katika wiki ya kuelekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambapo wadau mbalimbali wanaopigania haki ya mwanamke na usawa kwa wote wamekutana leo jijini Dar es Salaam katika kujadili masuala mbalimbali ya mtoto wa kike na mwanamke kiujumla. Mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC, Anna Henga, ameeleza jitihada wanazopambana nazo katika kuhakikisha haki za binadamu zinazingatiwa, kuwa na usawa wa kijinsia na kupinga mambo yanayomkandamiza mtoto wa kike na wanawake kiujumla, ikiwemo ukeketaji kwa mtoto wa kike.
Lakini vile vile kukemea mila kandamizi kama vile ukeketaji, masuala ya kurithi wajane, masuala ya kuwanyima wajane urithi na kadhalika. Kwa hiyo tumekuwa tukipambana kwa namna hiyo. Lakini sisi kama mnavyofahamu, sisi ni wanasheria, kwa hiyo pia tunajikita kuangalia sheria gani mbaya kwa wanawake, ni sheria gani ni kandamizi kwa wanawake, ni sera gani ni mbaya kwa wanawake. Alafu tukishazipata tunaongea na watunga sera, hawa watunga sera tunawaambia sheria ni mbaya, mnatakiwa kuzibadilisha. Lakini wasipozibadilisha tunakwenda mahakamani kuzipinga. Kwa tumeshirikiana sana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba hizi sheria kandamizi zinaondoka kwa wanawake.
Usawa kwa wote unahitajika katika kila nchi kwa ajili ya maendeleo ya taifa kiujumla. Mama Anna Makinda, spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia kwa sasa ni mwenyekiti wa bodi wa NHIF, amesema kuwa wanawake wanaweza kuwa viongozi katika taifa letu, cha msingi ni kujiandaa na kuthubutu.
Kisema baada ya miaka 25 hatukatai kuwa na viti maalum. Tulipokuwa tunaingia viti maalum tulisema iwe ni nafasi ya mwanamke kujiandaa kwenda kugombea huko. Sasa imekuwa viti maalum ndio basi permanent. Hiki ndicho tunachokisema baada ya miaka 25 ni kosa, ni kosa, ni kosa kubwa kabisa. Na tunalitenda sisi wenyewe wanawake, sio mtu mwingine. Kwa sababu kama wote tungeng'ang'ania viti fulani vikae huko, leo wanawake wasingekuwepo. Viti vya kuchaguliwa kule majimboni bila maandalizi mazuri ni hatari. Unaweza kufika mahali hakuna hata mwanamke atakayekuwa amechaguliwa.
Naye mwanaharakati ambaye amehudhuria mkutano huo, Dr. Helen Kijo Bisimba, alikuwa na haya kusema.
Ukiangalia kwenye mambo ya ukatili wa kijinsia, ukatili wa kijinsia haujakwisha na utachukua muda kuisha, kwa sababu kama umesikia hata nchi za watu walioendelea kama Finland wanasema bado hiyo ni changamoto, lakini inaweza kuisha polepole tukiendelea kutoa elimu. Nimegundua ukatili mwingine unatokana na watu kutokuelewa. Kuna vitu ambavyo wenyewe tumevibeba. Kwa mfano mimi ninapinga sana mambo ya kutoa mahari.
Kwa sababu mahari mara nyingi jinsi inavyozungumzwa, mahari labda ingekuwa haina shida kama ingekuwa ni watu wanatoa tu wanasema zawadi, lakini ukiangalia watu wanaenda wanakaa wanajadili kama vile wako kwenye mnada.
Imeelezwa kuwa maendeleo ya taifa la Tanzania yanaletwa na Watanzania wenyewe pasipo kujali ubaguzi wa kijinsia, usawa kwa wote. Aisha Salum, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Mwenyekiti wa kamati ya wanawake Tukta Rehema Ludanga na mbunge mstaafu Jetruda Mongella wamesema kuwa bado wanakabiliana na changamoto ya kimtazamo kutoka kwa wanaume kuona kuwa wanawake hawawezi kushiriki katika nafasi kubwa za uongozi. Hayo yameelezwa na mwandishi wetu.
Tunajaribu kupata pia muda wa kutathmini tunafikia maeneo gani, nini kinatusababisha tuweze kufikia, lakini nini pia kinatusababisha tukwame, na wapi tunataka kwenda, na tufanye nini sasa ili tuweze kwenda. Kimsingi, kwa hali iliyopo sasa, wanawake wa Tanzania naweza kusema sio wanawake wale wa miaka ya 80 au miaka ya 90. Kwa sasa wanawake wameamka sana, ingawa bado tunakutana na changamoto, na changamoto tunazokutana nazo bado ni za mtazamo. Kuna baadhi ya wanaume bado hawaamini mwanamke anaweza akashika nafasi, hawaamini mwanamke bado ana nafasi kama sawa na mwanaume. Sasa huo ni mtazamo ambao bado uko kwa baadhi ya watu, lakini changamoto tunayokutana nayo ni kwa baadhi ya wanawake wenyewe kuto kujiamini kwamba na wao pia wanaweza. Sasa huu ni mtazamo ambao tunasema ni mtazamo hasi.
Tunapoangalia tunakoelekea, bado kazi ni kubwa, bado masuala haya yamekuwepo kwa karne, kutokuwa na usawa, wanawake kukosa fursa mbalimbali za elimu, za kupata huduma za afya, yamekuwa ni matatizo mengine ambayo yanahitaji kuondolewa kwa kutumia rasilimali. Kwa hiyo haya yote yatategemea rasilimali, na kwa sababu wanawake ndio wazalishaji wakubwa, tunategemea kwamba serikali zetu zitaangalia kwa makini kwamba mwanamke Mtanzania apate haki yake katika zile rasilimali ambazo anazalisha. Na swala la muhimu, tulipokuwa katika mkutano wa Beijing, tuna mambo matatu makubwa ambayo yanazaa haya mengine 12. Moja ni amani. Hilo limezingatiwa wakati wote na wanawake duniani. Swala lingine kubwa ni usawa, na swala lingine ni maendeleo. Yote hayo sisi wanawake wa Tanzania tuko tayari kuyafanya, lakini safari hii katika uchaguzi huu tunahakikisha ya kwamba wakina mama wanaongezeka kwa wingi na wanashika hatamu katika sehemu mbalimbali.
Hayo ni maoni ya wadau ikiwa ni ndani ya maadhimisho ya wiki ya wanawake. Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amejitokeza mbele ya waandishi wa habari ambapo ameibuka na hoja tatu ambazo zinalenga kutoa majibu kuhusu masuala mbalimbali ikiwemo mikataba ya kandarasi, virusi vya korona pamoja na fedha zilizotengwa kwa ajili ya kurekebisha miundombinu ya barabara. Taarifa hii nimeiandaa mimi mwenyewe. Masuala hayo matatu yanagusiwa hapa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambapo kwa msisitizo aligusia swala la zabuni pamoja na mikataba ya wakandarasi na kuongeza kuwa mikataba itapitiwa upya na kuweka wazi kwa wananchi.
Na changamoto kubwa kwenye mkoa, najua na sehemu nyingi katika nchi yetu, ya kuwa na wakandarasi wanaoshinda tenda za ujenzi wa miradi mbalimbali, barabara, mito, masoko, na serikali inatenga pesa kwa ajili ya kuhakikisha miradi hii ya wananchi inatekelezwa kwa wakati. Lakini matokeo yake miradi haitekelezwi kwa wakati au inatekelezwa kwa mvutano mkubwa kati ya usimamizi wa serikali ya mkoa na wilaya pamoja na wakandarasi.
Aidha, anagusia swala la virusi vya korona huku akithibitisha kuwa hakuna mtu yeyote mwenye virusi hivyo katika mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla.
Taarifa ambazo waziri wetu amezitoa Ummy Mwalimu na maelekezo ambayo ameyatoa na kazi ambayo Dr. Magufuli ameifanya kwa vitendo, na wasii wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tufate taratibu na maelekezo ya wataalamu wetu kama mwongozo wa waziri wetu wa afya Ummy Mwalimu alivyosema. Dar es Salaam hatuna korona, na tunaamini kwa mapenzi na dua Ya Mwenyezi Mungu atatuepushia mbali huu ugonjwa, lakini haituondolei umakini na kuzingatia taratibu tulizoelekezwa na viongozi wetu.
Katika suala la ukarabati wa miundombinu ya barabara, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amesema kuwa fedha za kufanyia ukarabati huo zipo tayari.
Fahamu ya kwamba tunazo pesa zilizotengwa kwa ajili ya kuboresha miundombinu iliyoharibika. Naomba kutumia fursa hii kuwaelekeza TANROADS na TARURA kurejesha miundombinu yote inayosuasua na iliyoharibika ili wananchi waendelee na shughuli zao za kiuchumi kama kawaida. Kwa sababu kubwa mbili: moja, pesa zimeshatengwa, Dr. Magufuli katupa bilioni 165. Lakini la pili, uwezo huo TANROADS, TARURA mnao.
Pia RC Makonda anatumia mkutano huu kuwakumbusha wananchi juu ya kutunza na kuilinda miundombinu mipya inayojengwa pamoja na ile iliyokarabatiwa. Kasim Yasin, Mlimani TV, elimu kwanza. Naam, taarifa yake Akli Mkumbata inahitimisha Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Ulikuwa nami Kasim Yasin, Mlimani TV, elimu kwanza.